Mheshimiwa Rais amenipa watu wa kunisaidia, ndio maana unawaona wako hapa. Kwa hiyo ili wanisaidie, badala ya kwenda peke yangu ni afadhali niende na tume. Kwa hiyo kamati itakusanya, itamsikiliza kila mtu na itampa nafasi kila mtu kumsikiliza, na watarekodi kila kitu, na ili kuhakikisha kwamba tumejiandaa kweli kweli, hatutaki waje waseme oh, tuliandika makaratasi yakapotea. Nataka niwakabidhi kitendea kazi. Hii laptop ni mpya kabisa, ambayo haina dokumenti yoyote ndani. Yaani dokumenti ya kwanza, na hii haikai kitu kingine. Hii inakaa kusikiliza kero na utatuzi wa migogoro yenu ya ardhi peke yake. Lengo la kamati ni kupunguza au kumaliza migogoro iliyopo. Lakini ili tuimalize migogoro inahitaji ushirikiano baina yenu wananchi na sisi serikali. Na hii tutaiweza kama kila mtu hatakuja na majibu yake kwenye kamati. Tutaweza kama kila mwananchi ataiamini kamati. Na kamati hii nilivyoiunda, sikuiunda kwa ajili ya kumfeva mtu, aidha kwa sababu ya nasaba yake au kwa sababu ya undugu wake au kwa sababu ya umaarufu wake au kwa sababu ya heshima aliyonayo. La hasha. Nimeunda kamati hii kwa nia ya kuleta haki na kuleta amani kwa wananchi. Na kama kamati hiyo kuna mmoja wao akikengeuka kuja kwenu kuomba hela, nyinyi niambieni mwenyewe. Lakini ni kamati ambayo nimeiunda imejaa watu mahiri, watu wenye uadilifu na watu makini. Ni sisi sasa kuitumia. Lakini sisi tumeletwa na Mheshimiwa Rais kuja kumsaidia. Kuna wakati mnaandika barua mpaka zinaenda kwa viongozi ambazo hazina hata mashiko, na wengi wanasema uongo kwenye barua zao. Wengi wanaongea uongo kwa viongozi. Na mimi ukiongea uongo kwa kiongozi wangu ninadhihirisha uongo wako. Kwa hiyo ndio maana nikawaambia tukiacha uongo na unafiki, kamati hii itatusaidia sana. Lakini tukienda na nia ya makusudi ya kuidanganya kamati, kamati haitatusaidia. Tutaendelea kulia na shida zetu. Na kamati hii itakuwa inafanya kazi muda wote. Hapa leo tunazindua tu manispaa ya Songea, lakini hii itakwenda Madaba, itakwenda Songea vijijini, itakwenda Mbinga vijijini, itakwenda Mbinga mji, itakwenda Nyasa, itakwenda Namtumbo na itakwenda mpaka Tunduru. Kwa hiyo pale mlipo itawafikia yote. Naomba nitamke rasmi kwamba kamati itakayokuwa inashughulikia kero na kutatua migogoro ya ardhi nimeizindua rasmi na tupo tayari kwa kuanza kuwasikiliza. Karibuni.
Mimi naitwa Joeli Mbewa. Ni mwenyekiti wa kamati ya kusikiliza kero, malalamiko na migogoro ya ardhi katika mkoa wetu wa Ruvuma. Na kamati hii itafika kila wilaya na ikiwezekana kila mji mdogo katika halmashauri zetu ili kuhakikisha malalamiko ya ardhi yanapungua na kuisha kabisa na kuwasaidia wananchi ili waendelee na shughuli zao za uzalishaji mali. Ndio maana unakuta kamati aliyounda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ina wataalamu tofauti wa ardhi na pia kamishna msaidizi wa ardhi wa mkoa wa Ruvuma yupo. Ile ambayo itahitaji utatuzi wa moja kwa moja chini ya mamlaka ya kamishna msaidizi wa ardhi itatatuliwa huko huko. Lakini ile ambayo inahitaji maamuzi ya kimkoa ama wizara, kuja kumshauri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama mapendekezo yetu yanasema nini kuhitimisha migogoro hiyo.
Naitwa Stanislaus Soko, natokea mtaa wa Mailo. Hii kamati iliyoundwa, tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuunda hii kamati ili kuibua kero za watu.
Wananchi wengine wasikae tu huko nyumbani, wanaposikia matangazo kama haya waje hapa nao watoe malalamiko yao, sababu mkuu wa mkoa huyu yupo vizuri sana kuwasimamia wananchi ili wapate haki zao.